Je, yu wapi? Kwani ametoneshwa kidonda kibaya zaidi baada ya kukumbushwa kifo cha marehemu baba yake. Na mimi katika hoja hizo, make sure na like video hii kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Imani yetu kuhusu Boniface kuungana, atakataa kuungana na Dennis Mabandage au Dennis Manundu, huku akiahidi kumuonesha namna Dennis kulingana na situation alionayo Kelvin kwa sasa mpaka kufikia hatua ya kunywa pombe, huku akiahidi kumuua Oti. Je, usalama wa Boniface kama akiungana na Dennis upo wapi? Lazima ukeep in mind kwa sababu mambo ni mazito. Huenda Dennis Manundu akaja kumuua Boniface. Anyway, amesema laiti kama Oti angekuwa hana msaada. Hayo inakupasua akili. Chopeko amepata kuona mambo ni ngumu sana na yu na safari ya kufanya uamuzi. Je, aende wapi kwa sasa? Kwa tamaa zake za pesa na kutaka kuanzisha maisha yake binafsi pamoja na kufungua biashara, lazima atazikumbuka zile milioni 20 za kule kwa Dennis Manundu. Sasa hapa kuna mambo kadhaa. Moja, Dennis lazima aende kuweka mtego ili Chopeko apewe pesa hizo faster. Lazima atekeleze kwanza yale ambayo ataambiwa ayafanye, hasa ahakikishe anakusanya taarifa za Kelvin kuhusu kampuni na hatimaye mipango ikae sawa. Na huu ndio muda mbovu kwa upande wa Kelvin kwa sababu kama kapaka na ngeu zake, kwa sababu kama akampa Chopeko pesa kabla ya kazi, maana yake Chopeko anaweza kutokomea mitini ama kukimbia na pesa, halafu mwishowe Dennis Manundu akabaki kulia tu. Sijui kama umeelewa hapo. Jambo la tatu, kuna uwezekano mkubwa kama Chopeko akaungana na Dennis, uwezo wa Chopeko kugunduliwa mapema kwa Loveness ni mkubwa sana, kwa sababu Loveness amestukia mtindo wa maswali alionayo Chopeko kwa sasa. Haitoshi, kama mambo ikawa ngumu kwa upande wa Dennis Manundu, basi Chopeko yupo kwenye wakati mgumu kwenda jela na Dennis akiwemo, kwa sababu watakuja kunaswa kwenye fungu la uhujumu wa kampuni. Kibaya zaidi, Mama Kendi amekaa kusubiri majibu. Je, Kelvin yu wapi? Halafu aingie na Manundu na Kalewa pia. Je, Mama Kendi atakuwa na amani kweli? Na vipi kuhusu hali yake ya kiafya? Haiwezi kuwa mbaya? Perfect. Before tumalizie segment ya mwisho, na ni muhimu sana, kwanza ni kujuza yaliyomo ndani ya sauti hii. Karibu Kibox Media Mtimoth. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, Mzee Kelvin alihusika kuipora kampuni ya Mzee Zinge si sawa, kwani Chopeko kwenye first meeting ya Dennis kipindi ameitwa aliambiwa asije kusema au akasema kwa Mzee Gamba alimuoa Mzee Zinge. Hii maana yake Dennis anatumia fitna hizo kuchonganisha mambo ili kuivuruga akili. Je, Boniface atakubali kuungana na Dennis au? See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.